Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu mke mwema sehemu ya tatu. Dada zangu katika iman, ama sifa ya tano ya mke mwema, dada zangu katika iman, ni yule asiyemtia mume wake uzito katika matumizi. Dada zangu katika iman, katika sifa za mke mwema ni kutomtia mume uzito kwa matumizi na kutumia mali ya mume kwa israf na ubadhirifu. Anatakiwa mke mwema kuwa kati na kati katika matumizi yake, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura Al-Furqan aya 67, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotoa huwa hawafanyi israf na wala hawafanyi uchoyo na wanakuwa wastani baina ya hayo. Dada zangu katika imani, Abu Said na Jabir wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku moja alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhutubu kwa kirefu kuhusu mambo ya dunia na akhira, na akasema, kuangamia kwa wana wa Israel mara ya kwanza ilianza kwa mwanamke wa fakir mmoja. Alikuwa akimkalifisha, kwani alikuwa akimkalifisha mume wake kumnunulia mavazi, vipodozi kama yale anayokalifisha mwanamke wa tajiri mume wake. Kulikuwa na mwanamke mmoja mfupi ambaye alikuwa akitumia mbao mbili za miguu, na alikuwa, dada zangu katika imani, na pete yenye kufungwa ambayo alikuwa akiijaza misk. Akatoka nje mwanamke huyu mfupi kati ya wanawake wawili warefu, wakatuma mtu awafuate hao wanawake watatu. Akawajua wale wanawake wawili warefu na akawa hakumjua yule mwanamke wa miguu ya mbao. Dada zangu katika imani, tazama huyu mwanamke mfupi alivyofanya israfu, ubadhirifu wa mali katika mambo yasiyokuwa na faida, udanganyifu na kutoridhika na aliyomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika umbile lake kuwa ni mfupi. Dada zangu katika imani, mwanamke mwenye kuvaa viatu vya visigino kirefu anakumbusha huyo mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mfupi miongoni mwa wanawake wa Kiyahudi, na akawa anatumia mbao mbili ili kadhalika awe mrefu kama wengine. Hakuwa ni mwenye kuridhia, hakuwa ni mwenye kanaa, mwenye kuridhia na hali na umbile ambao kwamba alimpa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatumia ubadhirifu na israf katika kununua yale mbao mbili na israf katika njia moja au nyingine, ili kujifananisha na kujilinganisha na wale wanawake ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba katika umbile lao kuwa ni warefu. Haya dada zangu katika iman yanapatikana katika Ibn Khuzaima, kwa Ibn Khuzaima katika kitabu cha At-Tauhid ukurasa wa 487, na Imam Albani amesema kuwa ni sahih katika As-Sahih ukurasa wa 591. Ndiposa dada zangu katika iman, Al-Lajna Ad-Daima wametoa fatwa ifuatayo kuhusiana na hali hii kuwa kuvaa viatu vya kisigino kirefu haijuzu, vinamtia mwanamke katika hatari. Sheria imemwamrisha mtu kujiepusha na madhara, na Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 195, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizi. Dada zangu katika imani, sifa ya sita ya mke mwema ni yule asiyekufuru neema kwa mume wake. Dada zangu katika imani, katika sifa za mke mwema ni kuwa si mwenye kukufuru neema anazopewa. Yaani kwa msemo mwingine ni kwamba hakufuru neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazompa kupitia kwa mume wake. Dada zangu katika iman, kupitia kwa Asma binti Yazid al-Ansariya ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alinipitia yani wakati nilikuwa nimesimama na kundi la wanawake wenye umri mmoja nami, akatusalimia na kusema, tahadharini na kukufuru neema. Akasema, huenda mmoja wenyu ndoa yake ikaakhirishwa, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mume na akapata naye watoto. Wakati anapokuwa ni mwenye kukasirika siku moja akakufuru na kusema, sijawahi kamwe kuona kheri yoyote kutoka kwako. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari katika kitabu cha Al-Adab Al-Mufrad ukurasa wa 1048, na pia kupitia kwa Abdullah bin Amr ambaye ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah subhanahu wa ta'ala hamtazami mwanamke ambaye hamshukuru mume wake, wakati huo huo hawezi kujitosheleza naye kukosa, yani kuwa pamoja naye, hawezi kujitosheleza yeye mwenyewe akiwa peke yake. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai katika Sunan Al-Kubra ukurasa wa 900 ukurasa wa 9135. Dada zangu katika imani, ama sifa ya saba ya mke mwema ni yule anayemheshimu mume wake. Na katika sifa za mke mwema ni kwamba anamheshimu mume wake na anajua nafasi yake, nafasi ya mume wake na haki zake. Amepokea At-Tabarani katika Al-Mujam Al-Kabir juzu ya 11 ukurasa wa 356 kupitia kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma ambaye ameelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, simwamrishi yeyote kumsujudia yeyote. Lau ningelimwamrisha mtu kumsujudia yeyote, basi ningelimwamrisha mwanamke kumsujudia mume wake. Dada zangu katika imani, haki za mume zinakuwa maradufu ikiwa ni mwema na ikiwa ni mcha Mungu na ikiwa ni mtu wa dini na anahifadhi ibada za Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Katika hadithi nyingine kupitia kwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu ambaye ameelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mwanamke ambaye anamuudhi mume wake katika maisha haya isipokuwa mke wake katika yani Hurul Ain anasema, usimuudhi, Allah kuue, ni mgeni kwako tu, karibuni atakuacha na kuja kwetu. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadithi nambari 1174 na kadhalika imepokewa na Ibn Majah na ni hadithi namba 2014. Dada zangu katika imani, wanachuoni au Muslim scholars wanasema kwamba katika hadithi hii kuna matishio makali kwa wanawake wanaowaudhi waume zao. Na katika dada zangu katika iman, sifa ya nane ya mke mwema ni yule mwenye kuwa mwadilifu kwa watoto wake wote. Katika sifa za mke mwema ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha kwa kumpa watoto anafanya uadilifu baina yao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Haya yamepokewa na Imam Abu Daud na ni hadith nambari 3544. Na katika sifa ya tisa ya mke mwema ni yule mwenye kubaki nyumbani katika, yani mwenye kubaki nyumbani. Yani katika sifa za mke mwema ni kwamba anabaki nyumbani na hawi ni mwenye kutoka na kuingia nyumbani kila wakati. Anatoka nje tu wakati wa haja au wakati wa dharura. Anapotoka hawi ni mwenye kujipodoa podoa. Anatakiwa yani kuteremsha chini macho yake na kuhifadhi nini tupu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ni aura, mwanamke yani mwili wake tu ni uchi. Wakati anapotoka nje, sheitani anamtazama, anamfanya yani kama mabadiliko, anakuwa yu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapokuwa ndani kabisa ya nyumba yake. Haya yamepokewa na At-Tabarani katika Al-Awsat na ni hadithi nambari 2890 kupitia Salim bin Abdullah bin Umar kutoka kwa baba yake. Dada zangu katika iman, ama kadhalika sifa ya 10 ya mke mwema ni yule asiyetoa siri za mume wake au siri za nyumbani. Katika sifa za mke mwema ni kwamba hatoi siri za mume wake na zile za ndani kwao, hata kama kutatokea kutengana na kutokubaliana, ni lazima kwa wote wawili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika swala hili. Dada zangu katika imani, amepokea Imam Ahmad katika Al-Musnad yake nambari 27583 kupitia kwa Asma binti Yazid ambaye ameelezea kwamba yani alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaume na wanawake walikuwa wamekaa kwake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine mwanaume akasema aliyoyafanya na mke wake, pengine mwanamke akasema aliyoyafanya na mume wake. Wakanyamaza kimya. Nikasema, anaendelea kusema Asma, nikasema ndiyo Mtume wa Allah, wanawake wanafanya hivyo, wanaume wanafanya hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msifanye hivyo, hili linafanana na sheitani ambaye anapata mwanamke wa kishetani njiani na akaanza kujamiiana naye na huku watu wanatazama. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii amewafananisha wanawake na wanaume wenye sifa za kutoa siri zile za ndani kwao ni kama yani sheitani wa kiume ambaye yani amepata sheitani wa kike njiani na akajamiiana naye na huku watu wanatazama. Dada zangu katika imani, mwisho kabisa, hizi ni baadhi tu ya sifa za mke mwema katika ndoa ambazo zinapatikana katika maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala na suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnufaishe nazo yule amtakaye katika waja wake, kwani ni yeye peke yake ndiye mwenye kunufaisha. Kadhalika tunamuomba pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu atuongoze sote katika njia iliyonyooka, yale yani tunayojifunza iwe ni hoja yetu na si dhidi yetu. Atubariki yani kwa maneno yetu, matendo yetu, wakati wetu, watoto wetu. Atuongezee maisha yetu ya dunia ambayo tunaishi na maisha yetu ya akhira ambayo ndio kituo chetu cha mwisho, na afanye uhai kwetu kuongezeka iwe ni kheri ya kila kitu, na mauti iwe ni raha kwetu kutokana na kila shari. Shukran jazila wa barakallahu fikum.